On the other side, mama yetu kipenzi, Mama Khadija Kopa, malkia wa mipasho Afrika Mashariki na Kati, duniani, ulimwenguni kote, amestep in kwenye Refresh. She is a legendary. Naweza nikasema amekuwepo kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 20 na yupo kwenye industry akizidi kufanya maajabu, and she's always been on top. Na alichozungumza kwenye Refresh ya Wasafi TV ni kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi muziki wa taarabu umeshuka, kwa hivyo wasanii nao wametetereka kiuchumi, hawako vizuri. Yeye akiwa kama miongoni mwa wasanii wa muziki wa taarabu ameweka wazi kwamba mambo kwake ni shwari, yuko vizuri, anapiga show Mombasa, anapiga show Dar es Salaam, anapiga show mikoani, anapiga show nje ya Tanzania. Kwa hivyo muondoe shaka kuhusiana na hilo, yeye bado yuko imara sana. Lakini pia kuhusiana na suala la Isha Mashauzi kuonekana kwamba ndo msanii wa taarab pekee ambaye analipwa mkwanja mrefu, lakini pia ana shows nyingi sana ukilinganisha na wasanii wengine, Mama Khadija Kopa ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Kidogo kidogo nakuona mamangu kama ndo naipeperusha bendera hivi. Akatokea msanii mwingine wa taarabu akasema yeye ndo kichwa kushinda wengine. Hiyo unaitafsiri vipi?
Si vibaya, ni vizuri kwa sababu huwezi kuwa kila siku peke yako, lazima uwe na wenzio. Unajua kwenye mabongo flavor usifikiri tunapenda aweko Diamond peke yake, tunataka waweko na madiamond wengine wakubwa kama yeye. Na vijana wanajitahidi, wanakuja juu. Kwa hiyo ni cha msingi ni kuwashika mkono. Kwa hiyo na mimi watu wa taarabu napenda ambao hawajiwezi, kama kutatokezea watu wawashike mkono, wawe juu, waende juu, hata wakinipita mie ni ushindani, ni nguvu zake mtu mwenyewe, na kuwakamata mkono ni vizuri ili tupate na sisi mastaa wengine wa taarabu wapya. Maana sasa hivi tumebaki mastaa wale wale wa zamani, tunatembea sisi sisi. Kwa hiyo ukisikia Sabaha, ukisikia Isha Mashauzi, ukisikia Khadija Kopa, ukisikia ni wale pale kwa pale, lakini vijana wengi wamekata tamaa, wanatambia vichochoroni.
Lakini Isha Mashauzi kwa hili wewe umelizungumza kwa upana wake kidogo. Ila Isha anatamani aendelee kushikilia hiyo bendera peke yake, asionekane mwingine mwanamke kwenye upande wa taarabu ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi yake. Mtu akifikia hatua hiyo na mkiwa kwenye uchache huo, kuonekana hayuko tayari kusupport wengine kufika hapo, nayo hii unaitafsiri vipi?
Lazima tuwasapoti wenzetu, ni muhimu kuwasapoti kwa sababu sisi mpaka tukafika hapa tumesapotiwa, mpaka tukafika hapa. Media zilitushika, watu wa habari, magazeti na nini, tulitangazwa ndio tukafika hapa. Kwa hiyo sisi kuwasapoti wenzetu ni kitu kizuri. Huwezi kuwa wewe peke yako, hicho kitu hakiwezekani. Lazima tuwe na wenzetu watushike mkono, wawe nyuma yetu, wawe pembeni yetu au wawe juu yetu. Ndio ushindani unapokuwa. Ukiwa peke yako huwezi kuwa na ushindani mkubwa. Ushindani mkali unakuwa haupo, unakuwa unafanya lile unalolitaka. Lakini ukiwa na wenzio unafanya ushindani mkubwa.
Ni kweli Isha Mashauzi ndo mkali wenu, yani mkali wa haya mambo.
Mimi huwa sipendi kumsema mtu wala kusema jambo la mtu. Wenyewe wapenzi ndio wanajua nani mkali, nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, wao wanajua. Sasa sipendi kumpoint mtu kwa sababu sipendi malumbano, sipendi mambo ya kubishana bishana, sipendi. Mimi ubishani wangu uko kwenye stage tu.
Mama Khadija Kopa atabaki kuwa mama tu, kimziki hatuwezi.
Mama ni mama, japo kwa rikwama, alotangulia katangulia. Hata wewe ukija nyuma ukiwa juu zaidi sawa, lakini mafunzo kidogo umeyapata kwake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida.
Na kweli dili zenu zote sasa hivi Isha kazichukua.
Sijui kila mtu na dili zake, manake mimi naona nakwenda na safari zangu, nafanya shughuli zangu, nasomesha watoto wangu, naendelea mbele. Kwa hiyo sielewi kama wewe unasema hivyo, sijui, kwa sababu kila mtu na maisha yake anavyoishi anajua mwenyewe.
Ni kweli uwepo wa Isha ni kweli anawapunguzia dili nyinyi watu wengine?
Mimi mambo yangu yako vizuri, sidhani kama nakosa dili, na napata safari chungu nzima, kwenda Mombasa, mikoani, sehemu mbalimbali, nafanya kazi kama kawaida. Kila mtu anafanya kwa upeo wa kamba yake aliopewa na Mwenyezi Mungu, na kila kitu kina riziki. Huyo riziki yake inakuwa huku, huyo riziki yake inakuwa huku.
Sawa, mimi nisikujaze sana kwa mwanao, yeye mwenyewe amekiri wewe ni mama, ila kimziki utasubiri sana.
Sawa. Haya, na mimi namwambia mimi ni mama yake, tutasubiri wote kwa pamoja. Mimi nakaza kamba, maana najua Isha ni mwanangu.
Na ni mwanangu. Kwa hiyo tuko pamoja mama, wala usijali. Tutakaza kamba sote, kila mtu kwa upande wake. Maana unajua mimi ni mama, lakini mama yenyewe nakwenda na wakati. Si wakati haunitupi. Watu wakienda hivi na mimi nakwenda hivi, wakirap na rap, wakifanya hivi na rap. Kwa hiyo mimi mama ambaye nakwenda na wakati, kwa hiyo tuko pamoja.
Asikutishe bwana mama yetu.
Hamna kutishana. Unajua uko unajiamini, utishiki na kitu. Mimi maisha yangu yote ninapokaa katika muziki wangu nilikuwa nasema mimi naweza kuimba hata na Michael Jackson kwenye stage moja. Na katika mtu ambaye nilikuwa namkubali duniani hakuna kama Michael Jackson. Lakini nasema naweza kuimba naye stage moja kwa sababu najiamini. Kwa hiyo mimi sitishiki.
Mimi hilo naomba nilifunge hilo. Nikuletee jingine la kakaako kabisa. Mzee bwana anataka kurudi kwenye mziki. Mpo tayari arudi kuuokoa huu mziki wenu au tumwambie aendelee na swala zake? Mimi tena.
Kakwambia wewe kama atakurudi kwa muziki? Maana mimi sijamsikia kusema. Mimi naona maandishi na maandishi huwa yanasomwa kila siku. Maana watu huwa wanazua kila aina balaa kwenye maisha tunaona, na watu wanazuliwa mambo chungu nzima. Kwa hiyo mimi sidhani kama kasema anarudi kwenye muziki, lakini kila mtu na hiari yake, kwa sababu hilo ni jambo lake, ni nafsi yake, na kila mtu anaishi maisha yake. Kwa hiyo mimi siingilii maisha ya mtu. Kwa hiyo jinsi mwenyewe anavyojiona, uamuzi wake na maamuzi yake ni yeye mwenyewe. Lakini hajamwambia mtu kama atakurudi kwenye muziki.
Lakini mpaka walimwengu tumeyapata. Unadhani kuna jingine la tofauti hapo zaidi ya kurudi kwenye huu mziki?
Nafikiri hakuna mtu alomsikia akisema kwa mdomo wake. Naona maandishi, tuna maandishi kila siku yanaandikwa mpaka kwenye majagi hapo. Na tunasoma wakati mwingine tunaambiwa yale uongo, yale walinzulia. Kwa hiyo mimi hata sikubaliani na maandishi yanayoandikwa kwenye mainsta na nini, mpaka nimsikie mwenyewe kasema kwa mdomo wake. Lakini kwa haya kuandika hivi hata mimi sikubaliani nayo.
Ikitokea imekuwa hivyo, amerudi kwenye mziki sasa.
Mimi siwezi kumjaji mtu, anasema siwezi kumjaji mtu kwa sababu kila mtu na maisha yake anavyojiamulia. Kwa hiyo mimi hainipi shida wala hainipi dhiki wala haitanipunguzia wala haitaniongezea kitu.
Uko tayari kumkaribisha kurudi tena? Mzee Yusuf Alwatani. Unamkaribisha, unamwambia apumzike kwanza huko, japo kwa hizi fununu tunazisikia.
Simwambii chochote kwa sababu alipoanza hakuniuliza, na alipoacha hakunishauri, na atakaporudi hakunishauri. Kwa hiyo mimi sina haja ya kusema lolote. Naacha hivi hivi dunia inavyokwenda, tutajua huko